Haleluya. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie. Usione tupo hivi. Nyota moja, Sangita, yebo yebo. Utanidanganya nini? Twende kilioni yote nimeweka na nini? Halafu fani ya mpira eti. Yesu akamwambia Elikana, huko uliko unaharibika. Huko unapotea. Halafu wakati huo nasuka hivyo ni mwanakwaya naimba.
Utalipwa sawasawa na matendo yako.
Halafu wakati huo mimi je, matendo niyo yayo? Kuna waimbaji wako hapa wanaimba kabisa, wewe acha dhambi, acha uzinzi, halafu huko ana mke wa mtu. Unaimba kabisa, kwani wewe unajua jehanamu ni kubaya, kuna moto unaunguza, njoo kwa Mungu kuna moto mzuri, halafu huko una mchepuko. Na mchepuko na nani hapo na nani? Ukipendeza, sio kila wakati umekaa tu. Wengine tuko hapa mkutano wanachache.
Tukutane saa 2.
Yaani mwingine mwanaume tu akimwambia anakupenda.
Jamani mimi.
Unang'ata kidole kimekuwaje? Ha? Halo. Mwambie mwenzio geuka. Sasa umeng'ang'ana tu huko moja kwa moja. Na nyinyi niwaambie, saa zingine hata mwanaume akikwambia I love you, wengine sio kwamba I love you. Unafikiri
Kakeli amenilavu jamani.
Amekulavu si uwe uongo. Wengine wakwambia nakumiss. Haleluya. Acha nikwambie, mtu mmoja tu anayetupenda, huyo ni Yesu peke yake, kwa sababu alitolewa sadaka na alipokuja akafa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yako, akasema nimeona mateso ya watu wangu, nimeona watu hao wakiteseka, sasa nitakwenda kufa kwa ajili ya Leonike, kwa ajili ya Hepe, kwa ajili ya Eramu, kwa ajili ya Rishadi. Mungu akaja, alafu Yesu akafa. Alipokufa akasema, Baba, imekwisha. Kwa nini unateseka? Haleluya. DJ nataka kupandisha kidogo, unaelewa? Maana wengine wako hapa wameanza umbea kule. Angalia anavyosema. Yaani angalia. Na mdomo anageuza pembeni. Ukiona huko kwenye mkutano mwingine anakusemesha, mwambie we, usinipunguzie mwendo, usimsuko kwambie. Kwani alikuwa